Watu wetu huwa wakisafiri huko nje wanaona mifumo ya nchi nyingine inayofanya kazi, huwa haiwashtui kwamba ni azime moja mbili tatu kwa ajili ya mifumo ya nyumbani?
Yeah. Mi naamini wanashtuka na wanajifunza na wanakasirika, sababu unajua pia tukisema hawajifunzi, hawaji, hawaoni, unajua pia sidhani kama tutakuwa tunatenda haki, kwa sababu kama vile huoni kinachofanyika, unajua, kwa sababu tunatamani vitu vitokee pop, pop, pop. Lakini ukweli ni kwamba vitu vinafanyika kwa spidi gani, kwa kiwango gani, hilo nalo ni jambo jingine, lakini vitu vinafanyika na changes zinatokea kwa spidi gani, inawezekana, umeelewa eh?
Okay.
Hilo nalo ni jambo jingine, lakini vitu vinafanya nini, vinafanyika. Inaweza isiwe vile, ingawa matarajio yetu sisi ambao tuko nje ya mchezo wa draft ni kuona kete fulani inasukumwa, mbona kete ile pale iko wazi ile, kwani usipushi ile, umeona?
Yes, yeah.
Sasa pengine kila mmoja anaweza akawa na sababu zake. Kuna ambao wakirudi huku dude wanalolihudumia, wanalolifanyia kazi ni kubwa sana. Unajua sisi kwenye fine art kuna kitu kinaitwa perspective. Ukisimama sehemu alafu nyumba ikawa mbali sana, unaiona ndogo sana, kama vile ambavyo leo jua mchana huwezi kuliangalia kwa sababu ya ukali wake, lakini jioni unaweza kuliona ukubwa wake ni kama shilingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anayekwenda mfano Japan au popote pale, unakuja kugundua yani, naanzaje kulibadilisha hili dude hivi, kwa sababu ukiwa kwa mbali unaliona dogo.
Ko
Unaona hapa mimi na wewe hapa tulipo tuko nje ya mifumo, tunaongea sana, umenipata?
Ndio. Ndio.
Akiwa ukishaingia hatuna taarifa sahihi na hatujui uhalisia wa kilichoko kule ndani, ingawa bado sio sababu, yani hiyo sio justification ya kusema kwamba ndio maana hatuwezi kurekebisha kitu chochote.
Inachangiwa na kwamba hatuna taarifa sahihi. Ndani. Kisifanyike chochote. Okay. Okay.